Cha almaarufu.
Pengine kile ambacho ulichokuwa nakisema ni swala la muda tu kukaa juu, kimetokea.
Kwanza tunashukuru kwa uongozi mzima wa Simba Sports Club na benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji kutupatia kile furaha ambacho tulichokuwa tukikihitaji kwenye mechi ya jana, mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prison. Tumepata pointi tatu, tunasema tunawashukuru kwa kupata pointi tatu. Tumekaa juu, pointi ni ile ile moja, 47 kwa 46. Kwa hiyo tunasema ni jambo zuri kuelekea kuendelea kuzichanga karata, hatimaye 24 25 tuchukue ubingwa wa NBC tutulie.
Pengine ingizo la vijana linawalipa sasa, linaendelea kuwalipa Simba Sport Club.
Uongozi ulikuja na mikakati mikubwa msimu huu, na ndio maana walipokaa chini na kujiuliza inakuwaje tunakosa ubingwa misimu mitatu, tunaanza mwendo vizuri, tukifika katikati timu inakata upepo. Walikuja kuona ni wapi ambapo tunatakiwa tufanye maboresho. Tumekuja kuacha takriban wachezaji 16 na kuleta vijana ambao leo vijana wanakwenda kutulipa kile ambacho tulichokuwa tukikihitaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo niseme tu hiki ambacho tunachokiona au ambacho mnachokiona ni asilimia 45.
Asilimia 45 ya project ya Simba Sport Club.
Asilimia 45 ya project ya Simba Sports Club. Bado hatujafikia zile asilimia 100 ya kwenye timu. Njoo kwa mchezaji moja moja individual, bado. Kwa hiyo tutarajia kuona makubwa mpaka kuelekea mwisho wa msimu huu na mpaka kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Jana Ladack Chasambi alikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya wana Simba Sports na mwalimu aliweza kumpatia namba akacheza, akaonyesha kiwango bora zaidi na kufunga bao. Wana Young Africans walisema watamchangia Ladack Chasambi, lakini wana Simba Sports jana wamemchangia wao.
Sisi tumetuma salamu kwao. Kwanza tunamshukuru Chasambi, ameonyesha ushupavu, kijana mdogo, nimpongeze kama mdogo wangu, kama mchezaji wetu wa Simba kwa kwenda kuonyesha ujasiri kwa kutoka nje ya mchezo na mwalimu kumpatia nafasi na hatimaye amekwenda kufanya nini? Amekwenda kufunga goli kwenye mechi ambayo ni mechi muhimu. Tunatoka kudraw, mechi inayofuata anakwenda kufunga goli ambalo linakwenda kumpa utulivu wa akili. Sawa eh? Kila mtu sasa hivi yuko kimya na tunawaambia nchi imetulia.
Imetulia.
Wao waliokuwa wanapiga kelele, na waambieni hawa ndugu zetu Yanga waliokuwa wanapiga kelele wakimuimba Chasambi kwamba kajiweka kajifunga. Sawa, Chasambi sio mtu wa kwanza kujifunga. Sawa eh? Tunashiriki mashindano ya kwenda AFCON tukiwa tunacheza Tanzania na Kongo. Clement Mzize mechi ya Kongo naikumbuka vizuri eh?
Naikumbuka ile vizuri.
Alifanyaje?
Mpira ulimgonga.
Alijifunga.
Alifanyaje? Ndiyo,
Alijifunga.
Mpira ulimgonga.
alijifunga, sio? Kuna mtu aliimba hapa habari ya Clement kama amejifunga? Iweje leo waje waimbe?
Sio kuna utofauti wa Ladack Chasambi na Mzize? Namna ya kujifunga ile.
Kujifunga ni kujifunga. Tulipata point, hatukupata point?
Pata point.
Hatukupata point. Leo Chasambi amekwenda kujifunga, tunaondoka na pointi moja. Lakini nenda kaangalia jinsi Chasambi anavyoimbwa. Mbona watu wakumuimba Clement Mzize?
Si utani wa jadi, utani wa jadi.
Hawa hawa eh? Utani wa jadi.
Mna utani na ulikuwa na furaha sana yale matokeo alikuwa anahitaji ili wakae pale juu, ndio maana walimuimba sana Chasambi.
Kwa hiyo huko hatukupaswa kuimba, tulitakiwa tulizime lile la Clement Mzize, sio? Tulitakiwa tulizime.
La Mzize
La Mzize.
Uzalendo.
Uzalendo eh?
Timu ya taifa.
Timu ya taifa. Ndio maana alikuimbwa. Sasa sisi tunawaambia tumeshaona mengi hata ukija kwenye vilabu, lakini watu wanaamua kufanya nini? Kuyaacha. Ni kwa sababu ya ushamba wao. Sawa eh? Leo hii wako kimya. Waliandaa keki, waliandaa michango mbalimbali kwenda kumpatia Ladack Chasambi. Iko wapi leo hiyo michango? Kwa hiyo uone ni jinsi gani bwana mdogo amekwenda kuwaziba midomo na kuwaambia kwamba pamoja na hayo mnayoyafanya, pamoja na mambo yanayojiri mitandaoni, lakini amebaki kwenye njia yake, anakwenda kufunga goli, maisha yanaendelea.
kwenye njia yake. Hapo hapo kwa Ladack Chasambi, watu wengi sana hususan washabiki wa Simba Sport Club wamekuwa wakipaza sauti zao juu ya upande wa pili, wanatumia brand ya Ladack Chasambi kuuza jezi zao, kana kwamba hizo ni issue za kibiashara na makosa wanaofanya. Wewe kiupande wako
Mimi kiupande wangu niseme hao wanaofanya hivi, huu ni ushamba kama ushamba mwingine, ni kuto kujielewa, na ndio maana aliyewahi kuwa msemaji wao, sawa eh?
na wenu pia,
Tumemuona juzi mitandaoni anaonyesha jezi ya Yanga ikiwa imeandikwa Chasambi Bugatti. Sawa? Sasa leo aturudi atuonyeshe ile jezi. Sawa? Ndio maana tunasema haya, huu ni ushamba. Kama mtu unajitambua na unajielewa, huwezi kwenda kufanya kitu kama kile. Kwa sababu yale yanatokea duniani kote ya mchezaji kujifunga. Ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Sasa lengo na nia wamtoe yule mchezaji kwenye njia ili apotee mazima. Lakini tumeshaona mengi brother. Tumeshaona kwa upande wao kuna mtu alishawahi kujifunga, alishawahi kukosa penati kwao kwenye mechi muhimu ya wao kwenda robo finali ya klabu bingwa.
Wenyewe wanasema penati hawataki sana penati.
Sawa, lakini alipotea mazima. Alipotea mazima. Hiyo mechi na Al Misri hiyo. Alipotea mazima. Dida ameshatoa penati mbili. Yeye ameenda amekosa penati ambayo ilikuwa inaenda kuipa timu ushindi wa kwenda robo finali. Lakini alikosa, alipotea kwenye mpira. Sasa hakujifunga, yule alikosa nini? Penati. Sasa leo wakiamini ya kwamba haya wanaoenda kuyafanya kupiga makelele ni kwenda kumtoa Ladack Chasambi kwenye njia ili apotee mazima. Lakini bwana mdogo watu wanamrudisha kundini, watu wanamtengeneza kisaikolojia, anakwenda kufanya kitu ambacho hata sisi mashabiki wa Simba hatukutegemea kwamba anaweza kutupa surprise ya namna ile.
Elie Mpanzu.
Kaanza kazi. Goli lake la kwanza, anafunga goli zuri la kuweza sasa kuleta namba katika orodha ya wafungaji wa NBC Premier League. Anafunga goli lake la kwanza kwenye mechi muhimu. Maisha yanaendelea na uwezo unaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini mimi niwaambie tu katika hili, Yanga wameshaona kuna sehemu wanapotea.
Yanga wameshaona
Kuna sehemu wanapotea. Sasa kama wameshaona kuna sehemu wamepotea kutokana na timu yao brother.
Sehemu gani?
Hebu wewe angalie timu ya Yanga. Ndani ya msimu mmoja tayari makocha wangapi?
watatu.
Watatu. Nenda kaangalie uwezo wa Yanga ndani ya uwanja. Mechi ya juzi dhidi ya nani?
JKT.
Dhidi ya JKT, kaangalie.
Wanasema ile mechi ya JKT na nyie mlishiriki kuicheza ile mechi, ndio maana kwa kuna ugumu sana. Hata JKT walipopata sare walionekana kushangilia sana.
Kwani wao mara ngapi wanashiriki mechi zetu? Sisi tuliwaambia kupitia afisa habari wetu, aliwahi kuja hapa stesheni akasema, na nukuu maneno haya, wakifukia na sisi tunafukia. Si unaelewa?
Wakifikia
Wakifukua na sisi tunafukua. Sawa, wakichimba na sisi tunachimba. Si unanielewa? Kwa hiyo watakachokifanya na sisi tunafanya. Yaani watakachokifanya na sisi tunafanya. Wakikanyaga mguu na sisi tunakanyaga, wakitoa na sisi tunatoa. Ndio safari hii tunachokifanya. Na ndio maana unaona safari hii unaiona hata timu yao. Si unaiona? Timu yao uioni kabisa kwamba ni timu ya ushindani. Walikuwa Chamazi wametufuata kule Complex KMC. Sasa kwenye geto letu.
kwenye geto lenu
Sasa kwa sababu wamekuja geto, sisi tunaambia twendeni hivi hivi mpaka mwisho. Na wao sasa hivi walichobadilika wanasema kwamba tukutane tarehe 8.
Tarehe 8.
Sisi hatuwezi kuimba tarehe 8. Kuna mechi hapa kabla tarehe 8. Simba kuna mechi na Dodoma, hatujui maamuzi ya bodi ya ligi atasemaje kuhusu hiyo mechi, lakini kuna mechi dhidi pia ya Namungo. Ukiacha mechi ya Namungo kuna mechi pia na Azam tarehe 24.
24.
Ukiacha hapo pia tarehe 1 kabla ya kucheza na wao pia kuna mechi. Ndipo utakuja. Sasa unaimbaje mechi ya tarehe 8 wakati kuna mechi takriban 4 hapa?
ziko mbele.
Ziko mbele. Ni kitu ambacho sicho, ndio uone kwamba hawa watu sio watu wa mpira.
Pengine na wenyewe mara baada ya kuona Elie Mpanzu anafanya vizuri, wakaenda pale pale ambapo alikotoka Elie Mpanzu, wakakuwa Jonathan Ikangalombo, ila hatumuoni sasa.
Hata mimi najiuliza juu ya yule winga waliomleta, wanasema ni winga pase. Kulikoni mawinga walionao.
Unaona?
Sawa, lakini swali la kujiuliza leo mpaka mchezaji umeenda kumleta, dirisha dogo la usajili lilishapita muda wake. Leo tarehe ngapi? 12 mwezi wa pili. Kwa nini mchezaji achezi? Ni maswali ya kujiuliza. Ile sio klabu ya mpira brother. Sio klabu ya
Wanasema anaumwa sijui.
sasa. Kwa hiyo walimleta mtu ambaye ni majeruhi, sio?
Hajawa fitness yake bado.
Hajawa fiti. Ndio kama wale kina wale watu ambao wamewaleta nyuma, mwisho wake hakuna.
Sasa amekuja kama Mpanzu alivyokuja, alifanya mazoezi sana.
Alifanya mazoezi sasa. Sasa Mpanzu alikuja alikuwa majeruhi.
Wasema fitness yake koja hasa.
Mpanzu alikuja alikuwa majeruhi.
Hapana, fitness wanaolia.
Mpanzu ilikuwa ni wakati tu. Mpanzu amekuja yuko fit. Ametoka Belgium, amekwenda Belgium kufanya majaribio. Mpanzu amefeli. Kulikuwa kuna mtego hapa ambao ulikuwa unasubiriwa. Endapo kama kule hatofanikiwa aje. Hakufanikiwa, ndio maana akaja Simba.
Isaac, nikushukuru sana.
E bana, karibu, lakini tuna mkawaambie kwamba Yanga safari tumejipanga, walipo na sisi tupo. Tutakwenda hivi hivi mpaka tarehe 1 kulingana na wao wanavyosema kwamba tukutane tarehe 8. Lakini kabla tarehe 8 wanatakiwa waangalie mechi. Washaanza wao wenyewe mechi na JKT. Sio, wamedondosha alama 2. Mpaka leo alama ngapi? 8.
8.
Sisi tumeshadondosha ngapi? Alama 7.
Alama 7.
Mimi nikwambie Simba mpaka kufika hapa hii alama 1 hatukustahili. Sisi Simba hizi mechi mbili Ni kana kwamba sisi tumejikwaa wenyewe.
Ni wenyewe wenyewe.
Hizi mechi siwezi kumlaumu mtu, tujilaumu sisi wenyewe. Simba hizi mechi dhidi ya Fountain Gate, mechi na dhidi ya Coast, ni sisi wenyewe brother.
Kosi.
Huwezi ukaenda ukamlaumu mtu, ni sisi wenyewe. Kabla hujatoka nje inatakiwa uangalie ndani. Tunapoteza, tunaongoza goli 2 na Coast. Wamekuja kuchomoa goli. Kaangalie namna goli zilivyochomelewa. Tunajilaumu wenyewe. Mechi na Fountain Gate tumepata nafasi nyingi kipindi cha kwanza, hatukuzitumia. Tukaja tukapata nafasi ile ya mwisho. Anakwenda kupiga mkwala.
Wakajigonga gonga.
Ateba akaingiza kisigino mguu, mpira ukatoka. Kwa hiyo niseme tu ni sisi wenyewe ndio mchezo unavyokuwa. Lakini all in all sina shaka na management, sina shaka na kocha mwalimu wetu Fadu na wachezaji wake. 24 25 tunachukua ubingwa NBC, kitu cha kwanza. Cha pili tunakuja kuchukua NBC. Cha tatu tunakwenda katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nitaraji tukikosa kombe, labda kama tukose kombe la shirikisho, lakini haya mataji ya nyumbani tunabakisha, ila shirikisho finali tunakwenda. Kwa hiyo waambieni tunatuma salamu kwao, wajipange.
Okay, okay, shukrani.
Bana, mimi nashukuru.
Asante.